Ni sehemu ya pili katika msimu huu wa tatu wa simulizi yetu nzuri ya Davina. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tukiwa hatujui huko nje ya nyumba ya Dastan Kioba, Jacqueline Mfinanga yuko katika hali gani, kwamba alikuwa salama ama na yeye pia alikuwa amewekwa chini ya ulinzi. Tuje kwanza huko ndani ambako mara ya mwisho tuliona namna vile ambavyo Ngesa alikuwa ametumia akili na hatimaye kuwamaliza wanausalama wote na kumkomboa Dastan kutokea kwenye kitanzi. Na sasa mtu pekee ambaye alikuwa amesalia alikuwa ni yule ambaye alishawahi kuwa rafiki yake miaka ya nyuma, ambaye alikuwa anaitwa Mbita. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Na huu ni msimu wa mwisho, msimu wa tatu wa Davina. Risasi yake ya kwanza kabisa Bwana Ngesa ililenga chuma ambacho kilikuwa juu, ambacho ndicho kilikuwa kimefungwa kamba iliyomfunga Dastan kwa juu. Dastan akadondoka chini kama mzigo. Risasi nyingine ikamfikia mwingine na kumtupa chini. Kuhusu swala la shabaha alikuwa vizuri sana Bwana Ngesa, na alikuwa analijua hilo, na ndio maana akatulia kidogo na kusikilizia milio kadhaa ya risasi. Kila akitoka pale mafichoni na kuachia risasi moja, basi lazima anaondoka na mtu mmoja, mpaka alivyobaki mtu mmoja tu ambaye yeye huyo ndio alikuwa na yule rafiki yake Mbita. Sio siri, alikuwa na usongo na sana mara baada ya kukumbuka vile ambavyo alimweka Dastan juu ya kamba wakitaka kumnyonga kabisa. Risasi mbili zilikwenda kupiga kioo, na Dastan alikuwa na uhakika kabisa kwamba mlengaji hakuwa makini sana. Alichofanya yeye ilikuwa ni kusikilizia tu kwanza, akachungulia kidogo na kisha kumuona Bwana Mbita alikuwa ametokeza na alikuwa anataka kuhamia katika upande wa pili. Pale pale sasa Bwana Ngesa akavuta kilimi cha bastora na kisha kumtandika risasi ya mguu, na kabla hajadondoka chini akamchapa risasi nyingine ya pili ya begani ambayo hiyo ilimwachia maumivu makali sana akiwa chini. Ngesa hakutaka kuanza kutoka pale mafichoni nyuma ya kochi. Akatulia kama dakika moja nzima ili kusudi kuangalia usalama. Alivyoona kwamba sasa kuko shwari, akasimama na huku alikuwa na bastora mkononi, akamsogelea Mbita ambaye alikuwa chini anaugulia tu maumivu, akaipiga bastora iliyokuwa karibu yake teke na kisha kumchapa risasi nyingine ya paja. Mbita, Ngesa, usiniwe tafadhali sana Ngesa. Alikuwa anazungumza vile kwa tabu kweli kweli. Mbita ilikuwa anaonyesha alikuwa anaugulia maumivu makali mno. Ngesa akamtazama kwa hasira kabla ya kugeuka na kisha kumwangalia Dastan Kioba ambaye yeye muda huu alikuwa amelala tu chali. Mke wake alikuwa juu yake analia machozi. Hakuwa na uhakika kabisa kama Dastan alikuwa yuko hai ama tayari alikuwa amekufa kutokana na kitanzi ambacho alikuwa amepigwa. Lakini sasa alipandwa na hasira za waziwazi kabisa. Ngesa alitembea taratibu mpaka kwenye maiti ambayo ilikuwa ametoa macho. Kisu kilikuwa shingoni. Akachomoa kisu na kisha kumsogelea Mbita. Na huu ndio ujira wako wa kazi Mbita, alikuwa anazungumza pale Ngesa kama utani vile. Ngesa akamkata jicho kali sana Mbita na kisha kutumbukiza kisu tumboni mwake, lakini hakuishia pale. Akaurarua na utumbo mzima kwa hasira na huku alikuwa anatetemeka. Alipohakikisha kwamba alikuwa amemaliza hasira zake, akamchapa tena risasi nyingine ya kichwani Bwana Mbita, ambayo hiyo ilimfanya ubongo wake umwagike na kisha akamtemea na mate. Hakukuwa na muda wa kupoteza tena. Akaamini kabisa kwamba muda wote wangeingia wengine na kisha kumkamata. Kwa sasa Bwana Ngesa akamsogelea Dastan Kioba kwa kasi na kisha kuinama kidogo. Sogea kidogo apate hewa. Ngesa alikuwa anazungumza vile ili kusudi atoe huduma ya kwanza. Akachana shati lake na kisha kusikiliza mapigo ya moyo kwa namna ya kuweka sikio kifuani kwa Dastan. Akaona kwamba alikuwa anahema. Anahema kwa mbali. Tuondoke haraka sana hapa, alikuwa anazungumza pale Ngesa. Kwa usaidizi wa Ngesa pamoja na mke wake walifanikiwa kumbeba Dastan Kioba huku na kule, na huku bastora ya Ngesa ilikuwa mkononi tayari kwa ajili ya shambulizi lolote lile mbeleni. Wakatoka mpaka nje na huku walikuwa makini mpaka kwenye gari.
Kilichofanya Ngesa apigwe na butwa kubwa ilikuwa ni baada ya kumkosa Jacqueline Mfinanga ndani ya gari. Na kusema ukweli kabisa, moyo wake ulionyesha kukosa kabisa utulivu. Akatulia kwa muda wa sekunde 2-3 na kumwacha Dastani ndani ya gari. Akaanza kutembea kwa mguu na huku alikuwa anamtafuta Jacqueline. Hisia mbaya zikamtuma Ngesa kwamba huenda Jacqueline Mfinanga labda atakuwa ametekwa tayari na watu hatari. Alikuwa amekosa raha kabisa Ngesa, na alikuwa anaamini kwamba kivyovyote vile zoezi lake sasa lingeanza kuwa gumu sana. Ngesa alikuwa anamuita Jacqueline kwa sauti ya chini na huku alikuwa anatazama huku na kule. Ghafla katika maua akaona kulikuwa na kitu kilikuwa kinacheza cheza. Alikamata bastora yake vizuri. Kulikuwa na kichungu kikubwa sana ambacho kilikuwa kinatingishika. Kwa makini na tahadhari kubwa akakisogelea, lakini ghafla Bwana Ngesa alikutana na mdomo wa bastora. Usiniue. Usiniue. Sauti hiyo ilikuwa inatoka kwake mrembo Jacqueline Mfinanga, na huku alikuwa na hofu kubwa moyoni na alikuwa amefumba macho, alikuwa anaogopa na kutetemeka kwa wakati mmoja. Ni mimi Ngesa Jacqueline. Weka bastora chini taratibu, sawa? Uko salama eh? Mimi ni Ngesa mpenzi wangu, sawa? Kwa utulivu mkubwa kabisa Bwana Ngesa alikuwa anazungumza vile, na alikuwa anaamini kabisa kivyovyote vile kama Jacqueline Mfinanga angevuta kilimi cha bastora basi alikuwa anachapwa risasi, na ndio maana alikuwa ni mpole akitumia diplomasia kama anayeomba. Jacqueline mara baada ya kusikia kwamba kumbe alikuwa ni mpenzi wake Ngesa, akafumbua macho yake na kumkumbatia kwa nguvu zake zote. Kusema kweli kabisa mpenzi wangu, mimi naogopa sana. Usiogope mpenzi, sawa? Kwa sasa uko salama kabisa. Tuondoke zetu. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Muda wa kukaa hapo na kuonyeshana mahaba haukuwepo tena. Walichokifanya ilikuwa ni kuanza kutembea kwa haraka haraka mpaka kule ambako alikuwa ameacha gari. Ngesa akaingia ndani ya gari na kisha kuliwasha. Rasmi kabisa walianza safari ya kuondoka. Mara baada ya kuondoka pale katika mitaa ya nyumba ya Dastani Kioba, hatimaye sasa waliingia katika mtaa wa Mchikichini majira ya saa 2 kasoro za usiku. Walimshukuru sana Mungu kwa sababu hakukuwa na tabu yoyote njiani. Ngesa alikuwa nyuma ya usukani, akakunja kona na kisha kutokezea mtaa wa Gonga, akasonga mbele zaidi na kukunja kule ambapo huko alishika barabara ambayo ilikuwa imeelekea mtaa ambao unaitwa Nyota. Hapo sasa Ngesa alizima taa za gari ili kusudi kuepuka macho ya watu waliokuwa vibarazani walikuwa wanamtizama tu. Aliweka gari kando na kisha kuwageukia Dastani pamoja na mke wake. Nisubirini hapa mara moja jamani, nakuja sio muda mrefu. Alikuwa anazungumza vile Ngesa na kisha alitoka, na huku alikuwa na uhakika kwamba alipo kulikuwa na giza ambalo hilo lilikuwa linatokana na miti mikubwa ya mikorosho. Mara baada ya kutoka pale alianza kutembea na kukunja kona ambapo kulikuwa na uchochoro mwembamba. Akaivuka nyumba ya kwanza, nyumba ya pili akagonga, na huku mkono wake mmoja ulikuwa ndani ya mfuko umekamatia bastora yake vizuri, tayari kwa ajili ya chochote ambacho kinaweza kutokea. Mara baada ya kutulia sekunde chache akasikia mlango ulikuwa unafunguliwa. Mbele yake akamwona mzee mmoja aliyekuwa na mvi, alikuwa amefunga msuli wake na alikuwa amevaa kibarakashia kichwani pia. Derek mjukuu wangu. Mzee huyu alikuwa anazungumza vile kwa mshangao mkubwa wa wazi kabisa. Ndio mimi babu. Shikamoo. Marhaba. Mzee huyu alikuwa ni mzee wa umri wa kati ya miaka 75 hadi 77. Na ndio maana hata sauti yake ilikuwa ni ya kitetemeshi kidogo. Babu, kusema kweli kabisa nimepatwa na matatizo. Mjukuu wangu, nashukuru sana nimekuona kabla sijafa. Karibu ndani. Nashukuru sana babu, lakini nilikuwa na ndugu zangu kule wamepata matatizo sana. Wako wapi? Babu alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anatazama nje kwa namna ya kuwaona hao ndugu zake na Ngesa. Wapo kule kwenye gari babu. Kwenye gari? Ndio babu. Wakaribishe ndani. Alikuwa anazungumza pale babu. Kwa kasi ya umeme Ngesa alitoka mpaka kwenye gari, wakambeba Dastani vizuri wakisaidiana na Jacqueline Mfinanga mpaka kwenye kijumba hicho cha babu Wakaingia ndani na kisha kufunga mlango. Kabla ya yote, Bwana Ngesa alipata muda mfupi wa kutoa utambulisho wa babu yake mzaa mama, ambaye huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Mzee Mirobo. Kwa kuwa Ngesa alishawahi kuishi ndani ya nyumba hiyo miaka mingi iliyopita, basi hakuwa mgeni sana na mazingira. Akaingia jikoni na kisha kuwasha jiko la mkaa, ambapo alibandika maji mengi na kisha kurejea tena sebuleni na kumtizama Dastan Kioba, ambaye huyu kidogo alikuwa na unafuu, kwa sababu kwa sasa alikuwa anaweza hata kufumbua macho yake, ingawa ilikuwa ni kwa taabu sana. Pole sana rafiki yangu Dastan. Nashukuru sana Ngesa. Na kusema kweli kabisa, umeokoa maisha yangu Ngesa. Mungu akubariki sana. Na hapa ni wapi? Hapa ni kwa baba yangu Dastani. Anaitwa Mzee Mirobo. Kuwa na amani kabisa. Wale watu ni hatari sana Ngesa. Najua vizuri kabisa Dastani. Kwa sasa pumzika kwanza. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Hapo sasa Bwana Ngesa alitulia na kisha kilipita kimya kifupi. Akamtazama mpenzi wake Jacqueline Mfinanga na kumpeleka mpaka chumba kimoja ambacho hicho kilikuwa na godoro dogo na pembeni kulikuwa na ndoo ya maji na kabati ambalo lilikuwa limechoka pia. Kiufupi ni kwamba ilikuwa ni nyumba ya kizee kutokana na mazingira yaliyokuwepo. Sasa mpenzi wangu, utapumzika hapa mara moja. Wacha nikuwekee maji kwa ajili ya kuoga. Lakini Derek, kusema kweli kabisa naogopa. Usiogope mpenzi wangu, sawa? Kwa sababu tutakuwa wote. Tafadhali sana Derek, naomba usiniache. Siwezi kukuacha tena mpenzi, kuwa na amani kabisa, sawa sawa. Ngesa alikuwa anazungumza bila kumtoa wasiwasi mpenzi wake na kisha kurejea tena jikoni ambako huko alichukua maji kidogo na kisha kumwekea Jacqueline bafuni. Jacqueline alioga na kisha yeye akaoga pia baadaye. Kwa mara ya kwanza kabisa leo ndio alikuwa anatuliza akili yake tangu ametoka Kigali nchini Rwanda. Na kusema kweli kabisa alikuwa anajihisi sasa amekuwa binadamu kamili. Akapata hata muda wa kumhoji mawili matatu Dastan Kioba. Davina yuko Central. Ana kesi ya kujibu. Na kifungo chake ni kifungo cha maisha. Na ni lazima tu atahukumiwa. Nani anaisimamia kesi yake? Ngesa alikuwa anauliza pale swali. Kusema kweli kabisa hapo sijajua. Nilipokuwa nataka kufuatilia ndio kama walivyoona. Wakanifuata nyumbani kwangu na kisha kunikamata. Nani aliwatuma? Na hata sikuwa najua Ngesa. Na Brigedia Karanja yuko wapi? Huyo ndio sijui kabisa alipo kwa sasa. Na naamini kabisa kwamba ana ulinzi mkali sana. Na ukitaka kujua alipo Brigedia Karanja, mtafute IGP Abubakar Mboya. Sasa IGP Mboya anahusika vipi na mkasa wa Brigedia Karanja? Yeye ndiyo yuko karibu sana na Mheshimiwa Rais. Kuna siri kubwa sana Brigedia Karanja anayokuhusu Mheshimiwa Rais Benjamin Ngesa. Na ndio maana kwa sasa Mheshimiwa Rais hataki kabisa Brigedia Karanja aguswe. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Kusema kweli kabisa jambo hilo liliibua hisia kali sana kwa Ngesa. Alikuwa anahisi kama vile alikuwa amepigwa na ubaridi mgongoni. Akashusha pumzi nzito. Sasa alianza kupata picha kamili ya matukio mbalimbali yaliyotokea na ni kwa nini Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa anataka kumrejesha gerezani huko nchini Urusi Bwana Ngesa. Usiku huu wa leo walizungumza mambo mengi sana. Mara baada ya kuzungumza walikula ugali na matembele, wakashushia na maji pia. Kila mtu akaingia chumbani kwake kulala katika chumba ambacho alikuwa ameonyeshwa. Ngesa alipofika chumbani kwake alimkuta Jacqueline Mfinanga alikuwa amelala muda mrefu sana na alikuwa anakoroma kwa mbali. Akavua nguo zake na kisha kushika bastora yake vizuri, akajitupa kwenye godoro na kuiweka bastora chini kando kando kabisa ya kichwa. Akabaki alikuwa anatazama tu juu. Hakutaka usingizi umchukue kwa sababu alikuwa anaamini kwamba hakuwa salama. Mbona sasa haulali mpenzi? Jacqueline alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kujigeuza na kukuta Ngesa alikuwa macho tu. Sina usingizi.
Usijali, wewe lala tu. Kitendo cha kuzungumza hivyo, Jacqueline akamsogelea mpenzi wake karibu na miili yao ikagusana. Kusema kweli kabisa walihisi kama shoti zilikuwa zimewapiga. Jacqueline akajisogeza karibu zaidi na kisha kuanza kumnyonya Ngesa mdomo wake, na mkono wake taratibu alikuwa anaupeleka kwenye malighafi. Jambo hilo likamfanya Ngesa atulie na ujasusi wake wote aliokuwa nao muda huu alikuwa ni kama vile kondoo anayekwenda kuchinjwa. Lakini Jacqueline hakuishia hapo. Akaanza kumpapasa kifuani na mwili mzima, na huku alikuwa anabadilisha na mate. Akatoa kanga aliyovaa na kubaki kama alivyozaliwa. Hapo ndipo sasa Bwana Ngesa alipata kuona vizuri uzuri wa Jacqueline Mfinanga, na kifua chake kilikuwa kimesimama dede kama miba ya michongoma. Akamvuta kwa nguvu na kisha kumkwaruza mgongoni, na huku mkono wake mmoja taratibu alikuwa anayabinyabinya makalio yake. Hata hivyo hawakuchukua muda mrefu, wakaingia katika tendo ambalo ndilo liliwaleta duniani. Kwa mara ya kwanza kabisa Bwana Ngesa tangu aanze pilikapilika na kashikashi za kutafutwa na watu wa Mheshimiwa Rais kutoka usalama wa taifa, leo ndio alikuwa amelala usingizi mtamu wa kueleweka. Alikuwa anajihisi ni mwepesi na akili yake ilikuwa imetulia na kufikiria vizuri. Penzi tamu ambalo Bwana Ngesa alikuwa amepewa na mpenzi wake Jacqueline Mfinanga ghafla likamsahaulisha matatizo yote aliyopitia. Majira ya saa 11 alfajiri, Ngesa alikurupuka kutoka pale kitandani, akatizama huku na kule, akamwangalia mpenzi wake Jacqueline ambaye huyo kwa muda huu alikuwa amelala hoi na alikuwa anatoa sauti za mkoromo kwa mbali. Ngesa alitafakari kwa muda huo na kutoa mkono wake uliokuwa kifuani na kisha akasimama mpaka dirishani na kuangalia usalama kwanza. Alivyohakikisha kwamba hakuna kiumbe chochote ambacho kilikuwa kinamfuatilia, akafungua mlango na kisha kuingia bafuni ambako huko alioga na kunawa vizuri. Akarejea chumbani na kuvaa nguo zake, akachukua bastola yake na kisha kuiweka kiunoni. Hapo ndipo sasa Jacqueline Mfinanga akastuka kwenye usingizi na kisha kumwangalia mpenzi wake kwa macho fulani ya uchovu. Vipi tena, unakwenda wapi mpenzi? Jacqueline Mfinanga alikuwa anauliza pale swali. Usijali, nakuja muda sio mrefu. Kwa sasa unaniacha peke yangu au? Lakini hapa uko sehemu salama kabisa mpenzi. Nitarejea muda sio mrefu. Na sio kwamba napenda kukuacha, hapana. Sitaki nikuingiza katika matatizo mengine zaidi. Na ndio maana napenda kukulinda masaa yote 24. Ngesa alikuwa anazungumza pale kwa utulivu na kwa sauti ya kubembeleza, akijaribu kumshawishi Jacqueline Mfinanga abaki mwenyewe, na huku alikuwa anamtoa wasiwasi kabisa kwamba atakuwa salama. Na hilo halikuwa ni tatizo kabisa kwake Jacqueline, kwa sababu kusema kweli kabisa msichana huyu alikuwa ametokea kumuelewa sana Ngesa, ingawa alikuwa amekubali kwa shingo pande. Alichofanya Ngesa ilikuwa ni kutoka na kisha kunyosha mpaka kwenye chumba alichokuwa amelala Dastani na mkewe, na huko kitu ambacho alikuwa anahitaji kujua ni wapi Davina alipo na wala sio kitu kingine. Ni kama nilivyokuambia jana tu Ngesa kwamba Davina yuko Central. Ni kweli kabisa walisema kwamba yuko Central. Na ulinzi wa pale vipi ukoje? Ulinzi wa pale kusema kweli kabisa Ngesa ni mkali sana. Nadhani unajua vizuri kabisa historia ya Davina ilivyo. Ya, najua. Kwa sasa kuwa makini sana Ngesa. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Badala ya Ngesa kujibu akamtizama Dastani kwa macho fulani anayosema usijali, na kisha akamtizama mke wake na Dastani ambaye huyu alikuwa anaonyesha kila dalili ya kwamba alikuwa na wasiwasi sana. Kuanzia hapo hakukuwa na maongezi mengine zaidi ya kumwaga tu babi yake na kisha kutoka nje, ambapo huko aliingia ndani ya gari na safari ya kwenda kituo kikubwa cha polisi kilichopo Posta ilianza mara moja. Tukielekea upande wa pili huko ambako Davina alikuwa ameshikiliwa, kusema kweli kabisa haikuwa ni utani. Davina alikuwa analindwa kuliko mtuhumiwa yoyote ule. Askari walikuwa wanapokezana zamu na walikuwa na silaha za moto kwenye mikono yao pia. Kutoroka kwa Davina akiwa rumande ilikuwa inamaanisha kwamba vibarua vyao vilikuwa vinaota nyasi, na ndio maana Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa anataka Davina awekwe chini ya ulinzi mkali masaa yote 24.
Na hicho ndicho kilichotokea kweli. Askari hawakuwa wanalala usingizi usiku na mchana. Akitoka huyu basi alikuwa anaingia yule, ili mradi Davina awe chini ya ulinzi masaa yote. Mimi ndio natoka sasa hivi kamanda, na kukabidhi ofisi. Askari mmoja alisikika alikuwa anamwambia vile askari mwenzake asubuhi hii ya leo kulivyopambazuka. Sawa, kuna shida kabisa afande, mimi nipo. Hakikisha una saini hapa kwamba kweli umepokea ofisi. Alikuwa anazungumza vile huyo afande. Muda huo Davina alikuwa nyuma ya nondo na alikuwa amekaa ameegemea ukuta, hana hili wala lile. Kichwani mwake alikuwa anawaza vitu vingi sana, hususan maisha yake ya gerezani yangekuwa vipi. Na alikuwa anaumia moyo zaidi mara baada ya kubaini kwamba alikuwa anakwenda kufungwa bila kuwajua ndugu zake, kitu ambacho hakikuwa ni cha kawaida kabisa. Alivyomkumbuka Brigedia Jenerali Karanja akazidi kuumia moyo wake zaidi, na alikuwa anatamani atoke alipo ili kusudi akamvae na kumuua kabisa Brigedia Karanja. Lakini licha ya yote, kila kitu alikuwa anakiacha kama kilivyo. Hata hivyo alimkumbuka sana Derrick Ngesa huko alipo, na alikuwa anamwombea tu kwa Mungu amlinde kwa kila kitu. Machozi yalikuwa yanamtoka Davina, na alikuwa na kila sababu za kudhani kwamba tayari Ngesa alikuwa amekufa. Alikuwa anasikitika na kujikuta anainamisha kichwa chake chini na kuzidi kumwaga machozi zaidi. Wakati huo mzee wa kazi Derrick Ngesa alikuwa tayari ameshaingia mjini Posta. Alikuwa ndani ya gari anatizama mazingira jinsi gani atakavyoingia ndani ya kituo hicho cha polisi ambacho kilikuwa kinalindwa mno. Mbele yake aliona kulikuwa na magari ya polisi yakiwemo Defender na magofu makubwa ya polisi, lakini pia kando kando aliona kulikuwa na maaskari walikuwa katika jezi zao za kazi pamoja na trafiki wa barabarani pia. Ngesa aliendelea tu kupiga hesabu jinsi atakavyoingia ndani ya kituo cha polisi. Macho yake yalivutiwa na askari mmoja ambaye huyu alikuwa anatoka ndani ya kituo hicho na alikuwa anavuka barabara. Akamtizama kwa sekunde chache na kisha kumuona alikuwa anaingia ndani ya kantini, na alichokifanya Ngesa ilikuwa ni kuwasha gari na kisha kulisogeza katika stendi ya mabasi ili kusudi amsubirie vizuri, ambapo hapo alimuona alikuwa anatembea mpaka kwenye gari dogo na akazidi kumdadisi zaidi. Ghafla akamuona alikuwa amebadilisha mawazo, akaliacha gari na kisha kurejea tena kule ndani. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho alikuwa amesahau ndani. Hapo ndipo sasa Bwana Ngesa aliteremka kwenye gari kwa kasi, akatazama huku na kule. Kichwa chake kilikuwa chini mpaka kwenye gari la askari huyo. Alivyolifikia alisimama kwa pembeni na huku alikuwa anachungulia huku na kule kama kuna mtu yoyote alikuwa anafuatilia nyendo zake. Alichoshukuru Mungu ni kwamba kila mtu asubuhi ya leo alikuwa anafanya majukumu yake tu ya kutafuta riziki. Jambo hilo lilimfurahisha zaidi. Alivyomuona askari huyu mnene mwenye kitambi alikuwa analifikia gari lake, akabunya chini ili kusudi asionekane. Alikuwa anaujua vizuri kabisa mfumo wa hilo gari, kwamba dereva akifungua mlango wake wa dereva basi ni lazima loki za milango mingine yote pia ziachie, na ndio maana mkono wake ulikuwa kwenye kitasa cha mlango wa nyuma. Askari huyo bila kuangalia akaingiza funguo kwenye kitasa cha mlango na kisha kufungua. Ngesa akawahi na kisha kuingia na akaichoma bastora. Askari alivyoingia kwenye gari alipigwa na butwaa kubwa mara baada ya kukutana na mdomo wa bastora. Kaa kimya. Ngesa alikuwa anazungumza pale kwa sauti ambayo haikuwa na mzaha. Macho yake alikuwa ameyakaza, bastora ilikuwa mkononi tu. Wewe ni nani? Askari huyu alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya kutetemeka na huku alikuwa na hema kwa uoga pia. Funga mlango na kisha weka mikono yako juu ya usukani. Zilikuwa ni kauli za kitemi ambazo Ngesa alikuwa anazitoa na zilikuwa zinafanya huyu askari aogope mno. Mbaya zaidi ni kwamba gari lake lilikuwa na vioo vyeusi yani tinted. Hivyo hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya gari. Taratibu kabisa, toa bastora yako kwa kutumia vidole viwili. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Bwana Ngesa kumwelekezea huyu askari. Hakukuwa na namna yoyote ya kukaidi kile ambacho Ngesa alikuwa anazungumza. Alikuwa anamtazama kwa hasira pia. Alichokifanya huyu askari wa jeshi la polisi ilikuwa ni kutumia vidole viwili kuchomoa bastora yake na kisha kumpatia Ngesa.
Alivyomtazama vizuri wakati anampatia bastora, askari huyu alihisi kama vile kinyesi kilikuwa kinataka kumtoka, kwa sababu ni wazi kabisa hiyo sura iliyokuwa nyuma yake haikuwa ni ngeni kabisa kwake. Alishawahi kuiona siku kadhaa zilizopita kwamba huyu mtu alikuwa anahusika na ugaidi. Sasa leo hii alikuwa naye ndani ya gari na walikuwa wako wawili tu. Ni wazi kabisa kwamba katika siku ambazo alikuwa katika wakati mgumu, basi ilikuwa ni siku hiyo. Tafadhali sana usiniue ndugu yangu. Nitafanya chochote kile ambacho utakuwa unahitaji nifanye. Mimi sio mbaya wako kabisa kaka. Mimi sina shida kabisa na kukuua. Nataka kujua Davina yuko wapi. Davina gani ambaye unamzungumzia? Mimi kusema. Kabla hata askari huyu hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, alipigwa na kitako cha bastora kichwani, na hiyo ilikuwa ni kama kumshtua kidogo akili yake ikae sawa. Kufumba na kufumbua, damu zikaanza kumtoka kwenye paji la uso. Na kuuliza swali kwamba Davina yuko wapi? Na nakwambia kweli kabisa kwamba sintorudia tena kuuliza swali hili kwa mara nyingine. Niambie Davina yuko wapi? Safari hii askari huyu akajua wazi kabisa kwamba kweli hakukuwa na utani, kwa sababu bastora ilikuwa inagusa kabisa utosini mwake. Yuko kule ndani pamoja na Afande Faraj. Mimi nimetoka zamu yangu sasa hivi blaza. Nafikaje huko ndani? Mimi sijui. Ngesa alikuwa na wakati mgumu kidogo. Akatizama kituo cha polisi, aliona jinsi gani maaskari walikuwa wanaingia na kutoka bila kutazama na usoni. Pale pale sasa alipata wazo kabambe na kumtizama huyu askari ambaye alikuwa analia kama mtoto wa kike. Alichokifanya Ngesa ilikuwa ni kuizungusha mikono yake shingoni na kisha kuanza kumkaba kwa nguvu, na huku alikuwa anaung'ang'ania mshipa mmoja unaotoa hewa. Na hiyo ilimfanya askari huyu atupetupe miguu yake kama kuku anayechinjwa. Ndani ya dakika 3 alikuwa ameshazimia. Ngesa hakutaka kumuua. Kwa kasi akajipinda vizuri na kisha kuanza kuvua nguo zake katika mwili wake. Mara baada ya kuzivua nguo zote akazivaa yeye. Akachukua na kofia na kisha kuiweka kichwani, akaivuta mpaka chini kidogo. Nguo za askari huyu zilikuwa zinampaya kidogo kwa sababu yeye alikuwa ni mnene, ingawa zilikuwa zimemtosha. Akashuka ndani ya gari na kichwa chake kilikuwa chini. Afande! Sauti nyuma yake ilimshtua kidogo Ngesa. Alipiga hatua mbili mbele zaidi, lakini akasikia hatua za mtu zilikuwa zinakuja kwa kasi. Ngesa alisimama na huku alikuwa anaingiza mkono wake mafichoni, akaishika bastora vizuri. Afande, samahani bwana, nilikuwa naomba nisaidie kitu mara moja. Alikuwa anazungumza vile huyu askari wa jeshi la polisi nyuma yake. Hapo ndipo sasa Bwana Ngesa alishusha pumzi ndefu mara baada ya kuona sura ya kijana mmoja ambaye alikuwa anahitaji msaada wa kiusalama. Vipi tena, kuna kitu gani afande? Hebu nenda pale kituoni, kuna mwenzangu atakusaidia. Ngesa alikuwa anazungumza pale kama askari aliyefuzu mafunzo kabisa. Lakini licha ya haya yote, katika mafunzo yake ya kijasusi alikuwa amefundishwa jinsi ya kubadilika kutokana na mazingira. Na ndio maana kwake ilikuwa ni rahisi sana, akaingia mpaka mapokezi. Jambo afande. Jambo. Ngesa naye alikuwa anaitikia vile tu. Akaanza kutembea na huku alikuwa anakagua chumba kimoja baada ya kingine. Alivyokunja kona akamwona askari alikuwa amesimama nje ya mahabusu. Akamtizama na akajua wazi kabisa kwamba ni lazima hapo Davina alikuwepo, kwa sababu ilikuwa ni tofauti na lokapo nyingine ambazo hazikuwa na ulinzi wowote ule. Ngesa akamsogelea askari huyo mpaka karibu kabisa. Afande Faraj. Ngesa alikuwa anazungumza vile na alikuwa anaita vile makusudi kabisa kama kutingisha kiberiti. Hakuwa na uhakika kama Afande Faraj alikuwa ni huyo ama vipi. Jina hilo alikuwa amepewa kule nje na askari ambaye alikuwa ndani ya gari, ambaye mpaka sasa hivi hakujua kabisa angepata fahamu muda gani. Alichokuwa anatakiwa kufanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kupeleka mambo haraka haraka ili kusudi kitumbua kisije kuingia mchana. Naam afande, alikuwa anajibu vile huyu askari wa jeshi la polisi. Na Ngesa haikuwa ni kazi rahisi kabisa kugundulika, kwa sababu bado kulikuwa na giza totoro Na hiyo ilimpatia Ngesa nafasi ya kuchungulia ndani ambapo kulikuwa na chuma mithili ya nondo ngumu. Na kwa mbali akamwona msichana ambaye huyo alikuwa ameinamisha kichwa chake chini. Hakuwa na uhakika kabisa kama huyo ndio alikuwa ni Davina ama vipi, lakini Ngesa alikuwa anataka apate uhakika zaidi. Akatoa bastola yake na kisha kuigonga kwenye nondo, na nondo ikatoa mlio. Aro we binti. Ngesa alipiga mkwara kwa namna ya kutaka Davina ainue kichwa chake ili kusudi amtazame, lakini badala yake zoezi hilo likaonekana kuwa gumu kwa sababu Davina aliendelea kulia kwa kwikwi na kichwa chake kilikuwa kiko chini vile vile. Ngesa sasa alikuwa na kazi ngumu kidogo. Akasogea mpaka katika upande wa pili, na kilichofanya agundue kwamba yule alikuwa ni Davina ilikuwa ni mara baada ya kuona kovu kwenye mkono wake wa kushoto. Akapata uhakika kwamba huyu kweli alikuwa ni Davina. Akamtazama mlinzi, akatazama kiunoni mwake ambako kulikuwa na funguo nyingi mno. Hakutaka kumkawiza, akamvuta kwa nguvu na kisha kumpiga pigo moja tu la judo shingoni. Askari hakupata hata sekunde za kuomba maji. Pale pale akaanguka chini na kutulia. Hakukuwa na muda wa kupoteza zaidi ya Ngesa kuchukua funguo na kuanza kujaribu moja baada ya nyingine. Ngesa. Mshtuko aliopata Davina haukuwa na kipimo kabisa. Kwa kasi alisimama na kisha kuzisogelea nondo, ambapo hapo Ngesa alikuwa bize tu kujaribu funguo moja baada ya nyingine kwenye kufuli. Ilikuwa mara aichomeke funguo hii, mara aichomeke ile. Mara ghafla sauti ikasikika kwa kufuli kuachia. Davina hakuchelewa, akafungua mlango na kisha kumkumbatia Ngesa kwa nguvu na hisia zote. Pole sana Davina, tuondoke mara moja, hatuna muda tena wa kukaa hapa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa. Hakuwa na jambo jingine zaidi ya Davina kujiongeza na kuchukua mtoto wa askari ambaye huyu alikuwa chini, akaukoke na kisha kuongoza mbele, na huku alikuwa na ujasiri mkubwa sana. Na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa ameushika mtoto mkononi, hakutofautishwa kabisa na mwanajeshi vitani. Davina alivyofika kwenye kona akatulia na kumuonya Ngesa kwamba asimame. Sasa twende. Davina alizungumza vile. Kikomando akanyata na kumuona afande mmoja alikuwa anakunywa chai. Akamtwanga na kitako cha mtutu utosini, akaanguka chini pale pale. Mara baada ya hapo sasa wakasonga mbele na kutulia kidogo. Tukirejea upande wa pili pale kwenye gari ambapo yule afande alikuwa amezimishwa na Ngesa. Afande huyu kwanza majina yake anaitwa Afande Chilumba. Hatimaye sasa alizinduka kama dakika 5 baadaye. Shingo yake ilikuwa na muuma mno. Akaizungusha kwa namna ya kujinyosha. Alipotulia vizuri aligundua kwamba alikuwa hana hata nguo moja katika mwili wake. Taa nyekundu ikaanza kuwaka kichwani mwake. Akajua kabisa kwamba kuna kitu kibaya kilikuwa kimemtokea, kwa sababu hakuwa na nguo za jeshi la polisi hata moja katika mwili wake. Alichokifanya pale ilikuwa ni kuvuta suruali ya Ngesa ambayo alikuwa ameiacha, alafu alitoka bila shati mkuku mkuku mpaka kituoni, na huku alikuwa anapiga kelele nyingi. Ngesa pamoja na Davina wakiwa bado kituoni wanataka kutoka, wakaanza kusikia kelele hizo kutoka kwa afande. Hapo sasa hakukuwa na jinsi zaidi ya kuchomoka kwa kasi, lakini tayari walikuwa wameshachelewa kwa sababu walianza kusikia milio ya risasi. Wakainama kidogo na kisha kupenya penya mpaka kwenye moja kati ya defender na kisha kuingia. Askari walikuwa wanazidi kurusha risasi nyingi na nyingine zilikuwa zinakwenda kupasua vioo vya gari. Hiyo iliwatia mashaka sana ya kukutwa mahali hapo. Ilibidi sasa washauriane waingie ndani ya gari, na hilo kweli kabisa likafanyika. Davina, nilinde. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Alichokifanya Davina ilikuwa ni kumimina risasi nyingi katika upande ambao walikuwepo maaskari, mpaka Ngesa alipofanikiwa kuvunja switch ya gari na kisha kugusanisha nyaya. Defender ikawaka na Davina akaingia ndani, gia ikapigwa na gari likaanza kurejea nyuma kinyume nyume kwa kasi, na huku walikuwa wanaendelea tu kurushiwa risasi. Kazi ya Davina ilikuwa ni kuwajibu kwa kufyatua risasi mfululizo, na huku gari ilikuwa inazidi kurudi kinyume nyume. Katika swala zima la kucheza na magari, Bwana Ngesa alikuwa hodari mno. Alipokuwa mafunzoni pia alifundishwa jinsi ya kupambana na adui yoyote ule, na huku akiwa nyuma ya usukani wa gari. Kwa sasa jambo hilo likamfanya awe mwepesi kama kambale kwenye tope, na ndio maana akarudisha gari nyuma nyuma kwa kasi, na huku shingo yake ilikuwa nyuma. Alipopata upenyo wa barabara pana, akavuta handbrake na kisha kukanyaga breki pale pale kwa kasi, gari ikazunguka kitaalamu kama sinema, jambo ambalo liliwashangaza mpaka maaskari wa jeshi la polisi ambao walikuwa ndani ya Defender. Katika maisha yao yote mambo kama hayo walikuwa nayaona kwenye sinema tu basi, lakini siku hiyo walikuwa nayaona live kabisa mubashara. Wakarusha risasi ovyo, lakini hazikuzaa matunda kabisa, kwa sababu baadhi zilikuwa zinapita hewani na nyingine zilikuwa zinapasua taa za gari. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba walengaji hawakuwa na shabaha nzuri. Risasi zimeisha Ngesa. Davina aliyekuwa katika kiti cha pembeni alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anarudisha shingo yake ndani ya gari mara baada ya kuona kwamba risasi zilikuwa zimeisha ndani ya mtutu. Alichofanya Ngesa bila kuzungumza chochote, alichomoa bastora kutoka kiunoni na kisha kumkabidhi, na kabla ya kuanza kufanya mashambulizi akachomoa magazini na kisha kukuta kulikuwa na risasi 6 tu ambazo zilikuwa zimesalia, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba awe makini sana katika utumiaji wa hizo risasi. Askari ambao walikuwa ndani ya Defender walikuwa wanazidi kupamba moto tu. Sasa walikuwa wenye uhakika kwamba waliokuwa wanamfukuzia alikuwa ni mwanamume hatari wa kuitwa Derrick Ngesa, ambaye alikuwa ametokea kulisumbua jeshi la polisi pamoja na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbaya zaidi ni kwamba tayari alikuwa ameungana na mwanamke jasusi Davina, na hiyo ilikuwa ni hatari kubwa sana kwao kama tu wangefanikiwa kukimbia bila kuwatia nguvuni. Tunahitaji defender nyingine. Unazungumza na Meja Kamali, sitaki shari. Nahitaji askari 20 sasa hivi na defender nyingine. Kupitia redio Koru, askari walikuwa naomba msaada kutoka kituoni mara baada ya kuona patashika ilikuwa ni kali. Wakazi wa maeneo ya posta na sehemu jirani walitandwa na hofu kubwa. Maeneo hayo tayari yalikuwa ni meupe. Kila mtu alikuwa anakimbia kunusuru roho yake. Vilema waliokuwa kando kando ya mitaa ya posta wakiwa wamekinga mikono na vibakuli wakiomba alfajiri na mapema siku hii ya leo, walisimama na kutimka. Milio ya risasi iliwatisha mno, na hiyo ilifanya wakazi wa eneo hilo wagongane vikumbo kama siafu waliomwagiwa majivu ya moto. Davina alikuwa makini kweli kweli. Shingo yake ilikuwa iko nje tu muda wote, na alikuwa ameshikilia bastora vizuri. Risasi moja tu aliyofyatua haikufanya makosa. Ilikwenda kutoboa tairi la Defender ambayo ilikuwa katika kasi sana, na hiyo ilifanya gari hilo liache njia na kugonga ukuta mkubwa, likabiringika na kutulia. Milio ya risasi ilikuwa inazidi kusikika tu, na mara baada ya muda mfupi habari hizo zilienea kwa kasi ya moshi wa kifuu. Mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe alianza kutetemeka kwa hofu kubwa, kwa sababu alikuwa ameshajua vizuri kabisa nini chanzo cha hizo risasi ambazo zilikuwa zinarindima. Shit. Huu ni uzembe mkubwa kabisa huu. Ni kwa nini iwe hivyo? Ramadhani Nurdini Mpelembe, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, alizipokea taarifa hizo kwa mshtuko mkubwa sana. Bado hakuamini kabisa kwamba eti watu wake walikuwa wamezidiwa nguvu na Ngesa mpaka anaingia Dar es Salaam. Akiwa ndani ya ofisi yake alikuwa anajihisi kuchemka kila kitu kuanzia damu mpaka mwili. Akaanza kuhisi kama vile miguu yake ilikuwa imeishiwa nguvu za kutembea. Ghafla akahisi kama kulikuwa na joto kali, akalegeza tai yake shingoni. Mpumbavu mkubwa, nataka maelezo vizuri, imekuwaje? Ramadhani Mpelembe alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya juu kabisa kwenye simu, na alikuwa ni mtu mwenye hasira kali za wazi kabisa. Wakati anafoka mlango wake ukagongwa, akasita kidogo na kisha kutembea kufungua. Alipofungua mlango alikutana na msaidizi wake, na huku alikuwa na simu mkononi. Samahani mkurugenzi, Mheshimiwa Rais Benjamin anahitaji kuzungumza na wewe. Msaidizi huyu, ama tunaweza kumwita sekretari, alikuwa anazungumza pale huku alikuwa ameganda bado mlangoni. Hata yeye alikuwa anamshangaa sana bosi wake Ramadhani Mpelembe kwa namna vile ambavyo alikuwa anahemeana, na ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba ni kama vile alikuwa ni mtu aliyekosa utulivu kabisa. Sawa, nashukuru. Kaendelee tu na kazi. Ramadhani Mpelembe alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya juu akimruhusu sekretari wake aondoke. Akafunga mlango na kisha kushusha pumzi ndefu. Alikuwa ameshajua vizuri kabisa ni kitu gani ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa anahitaji kujua. Alikuwa na asilimia zote 100 kwamba angeulizwa habari za Ngesa tu na sio habari nyingine tofauti. Akapokea simu hiyo. Halo Mheshimiwa Rais. Na kusikiliza Ramadhani. Sauti iliyojibu kutoka upande wa pili wa simu ilikuwa inaonyesha ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais alikuwa ameshukia, kwa sababu hakuwa anataka salamu ya aina yoyote ile. Mheshimiwa Ramadhani, imekuwaje tena? Mheshimiwa Rais, ndio tunafanya utaratibu wa Stupid. Unajua nini maana yake Ramadhani? Unajua madhara yake kwa hiki ambacho kinaendelea? Nilikuamini sana kutoka siku ya kwanza kabisa Ramadhani, na ukanihakikisha kabisa kwamba kila kitu kitakuwa salama. Lakini sasa Mheshimiwa Rais, ni bado naendelea kuzungumza Ramadhani. Funga mdomo wako. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Mkwara pamoja na vitisho vyote vilimfanya anywe kabisa Ramadhani Mpelembe, na akawa ni mpole mbele ya bosi wake Mheshimiwa Rais Rais Benjamin. Hakujua kabisa amjibu vipi wakati jambo hilo alikuwa amepanga liwe siri kubwa sana. Lakini sasa matokeo yake alikuwa ameshindwa kabisa kumzuia Ngesa. Mpaka sasa alikuwa amefanikiwa kuingia hapa Dar es Salaam. Mbaya zaidi ni kwamba kwa fununu ambazo alikuwa amezisikia ni kwamba alikuwa amefanikiwa kumtorosha Davina katika kituo kikuu cha polisi. Ni kwa nini hukuniambia mapema Ramadhani? Nilikuwa naogopa kukusumbua Mheshimiwa Rais. Kwa sasa mpango wako ni upi? Mheshimiwa Rais, naomba nipatie siku ya leo tu basi na kuhakikisha kwamba Ngesa atakuwa katika mikono yangu. Ramadhani, nafasi hii umeipoteza. Nampatia mtu mwingine. Hapana Mheshimiwa Rais, naomba nipatie nafasi ya mwisho, sitofanya kabisa makosa Mheshimiwa Rais. Sawa. Nakupatia masaa 22. Ngesa pamoja na Davina wote wawili wawe chini ya ulinzi. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Masaa ambayo alikuwa amepewa kufanya kazi hiyo yalikuwa ni machache kumsaka mtu kama Ngesa, mwanaume hatari na jasusi wa kimataifa. Licha ya yote, Bwana Ramadhani aliitikia tu, na huku alikuwa anaapia kwamba angempata Ngesa ndani ya masaa 4 tu basi. Hata hivyo, Bwana Ramadhani alikuwa anajiamini sana, na ndio maana mara baada ya kukata simu akatembea mpaka kwenye drawer yake na kisha alichukua bastola yake ndogo iliyojaa risasi, akang'ata meno yake kwa hasira, na huku alikuwa ni mtu mwenye usongo wa kumpata Ngesa awe hai ama hata akiwa maiti. Hakutaka kabisa kupoteza muda, akanyanyua mkonga wa simu na kisha kubonyeza namba fulani, alafu akasikilizia. Niunganishe na IGP sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile Ramadhani Mpelembe. Simu hiyo ilimfikia sekretari, ambapo bila kupoteza muda akafanya kile ambacho alikuwa ameambiwa, na mara baada ya sekunde chache ni kweli kabisa IGP alikuwa kwenye laini pamoja na mkurugenzi wa usalama wa taifa. Vipi, zoezi linaendeleaje? Alikuwa anauliza vile swali Ramadhani. Bado vijana wangu wanaendelea tu kufukuzana naye. Sijapata bado taarifa za uhakika mpaka sasa hivi. Wako wapi? Kwenye redio koro yangu hapa naona wamefika Vingunguti. Na umefanya jitihada gani kuwasiliana na askari wa Vingunguti? Barabara tayari zimezibwa mkurugenzi. Hawataweza kabisa kupita huko Vingunguti. Sawa. Niunganishe na redio 097. Nataka kusikia kila kitu ambacho kinaendelea huko. Hakuna shaka kabisa mkurugenzi. Mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe alikuwa ameshikwa na hasira kubwa mno. Mbaya zaidi ni kwamba shabaha yake haikuwa ni kumtia Ngesa chini ya ulinzi tu, bali ilikuwa ni kumuua kabisa. Alichofanya ilikuwa ni kushuka ngazi kwa kasi mpaka kwenye maegesho ya magari. Alichukua gari yake aina ya Volkswagen Kombo. Pembeni alikuwa ameshikilia redio ya upepo ambayo hii alikuwa anaweza kusikia mawasiliano yote ambayo yalikuwa yanafanywa na jeshi la polisi. Ilikuwa ni rahisi sana kwake kujua Ngesa alikuwa anaelekea upande gani, na ndio maana mara baada ya kuwasha gari yake alikuwa anawaza jambo moja tu, kuitafuta Vingunguti ambako ndiko akina Ngesa alikuwa anafukuziwa. Tukielekea upande wa pili huko ambako Ngesa alikuwa anafukuzwa, Defender mali ya jeshi la polisi ambayo ilikuwa inaendeshwa na Afande Anthony Wabike ilikuwa sambamba tu na gari ya Ngesa ambayo ilikuwa mbele. Dereva huyo alikuwa anaonekana naye alikuwa ni mtundu wa magari, na ndio maana alikuwa anaweza kula sahani moja na gari ya mbele yake. Ilikuwa kila Ngesa akikata kona na yeye yuko pembeni yake. Haikuwa ni hali ya kawaida kabisa. Hata Ngesa mwenyewe alianza kuingiwa na mashaka, na hata wasiwasi mkubwa wa kukamatwa na jeshi la polisi ulianza kumwingia, kwa sababu tayari walikuwa wameishiwa risasi, na hiyo sasa ikamfanya Ngesa atumie akili ya ziada. Lakini katika kufikiria zaidi akasikia mtikisiko mkubwa sana wa gari. Alivyoangalia kioo cha ubavuni akaona hatari kubwa. Defender ambayo ilikuwa sambamba nao ilikuwa imewagonga kwa nyuma. Akashuhudia ilikuwa anataka kuwapita, lakini jambo hilo hakutaka kabisa litokee, na ndio maana alizungusha usukani kulia ili kusudi kuzuia asipitwe. Ilikuwa inaonekana kwamba dereva wa Defender Kamanda Anthony Wabike alikuwa ameshtukia hilo jambo, akawahi na kisha kurejesha gari kushoto, akawa sasa upande wa Davina. Akakanyaga mafuta mengi na kuligonga gari la Ngesa ubavuni, ambapo gari likapoteza uelekeo, na hiyo ikamfanya Ngesa atumie jitihada nyingi kurudisha gari barabarani. Hakukuwa na kitu kingine ambacho kingeweza kuwa nusuru kwenye hatari hiyo mbaya isipokuwa kukimbiza gari na kucheza na usukani tu basi. Nikikwambia kwamba funga mkanda unafunga, sawa sawa. Unasemaje Ngesa, sijakusikia? Davina alikuwa anauliza pale swali, na ni kweli kabisa hakuwa amesikia vizuri kile ambacho Ngesa alikuwa amezungumza. Na hiyo yote ilikuwa ni kutokana na sauti ya upepo mkali na milio ya honi. Ngesa alitoa maelekezo tena akijaribu kufanya hesabu zake, lakini bahati haikuwa kwake, kwa sababu Defender ile mali ya jeshi la polisi ambayo ilikuwa nyuma iliwapita ubavuni wakawa sambamba sasa. Wakamshuhudia dereva alikuwa anatoa bastora ili kusudi wafyatulie. Alichokifanya Davina ilikuwa ni kuina mashine kwa kasi. Ngesa akapigwa na butwa, lakini aliwahi na kisha kukanyaga breki za ghafla. Lile Defender likapitiliza mpaka mbele, na risasi ambayo alikuwa amefyatua ili kwenda kupunywa kioo. Ilikuwa ni shabaha isiyokuwa na hesabu. Hapo ndipo sasa Bwana Ngesa akazungusha usukani na kuingia barabara nyingine ya vumbi ambayo hiyo ilikuwa inaelekea katika maeneo ya Kipawa. Na sio siri, hawakuwa na uhakika kabisa kama wangeshinda hiyo vita ama vipi. Vita ambayo maaskari walikuwa wanazidi kuongezeka zaidi na safari ilikuwa inazidi kubaba moto. Walikuwa wanazungushana tu mara huku mara kule. Lakini pia huku nyuma taa za gari la mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe zilikuwa full light kuashiria kwamba alikuwa na dharura, kwa hivyo apishwe barabarani. Alikuwa anakimbiza gari kwa kasi ya ajabu, na huku alikuwa anapiga honi mfululizo. Bastora yake ilikuwa pembeni ya gia. Usongo aliokuwa nao ulikuwa ni kuua tu. Hakuwa tayari kabisa kumwacha Derrick Ngesa aendelee kuwa hai hata kidogo, na hilo alikuwa amejipatia ahadi yeye mwenyewe. Na hiyo siku alikuwa amejiapiza kabisa kwamba kama asingemuua Ngesa basi na kazi yake ataacha kabisa, kwa sababu alikuwa ametokea kujiamini sana. Masikio yake yalikuwa makini sana kusikiliza redio upepo. Mara ya mwisho akasikia Ngesa alikuwa barabara ya Msimbazi Center. Butwa alilopigwa halikuwa ni la kawaida. Haikuwezekana kabisa hata kidogo dakika chache atoke Vingunguti mpaka eti sasa hivi aseme kwamba yuko Msimbazi Center. Hata hivyo hakutaka kabisa kujiuliza mara mbili mbili, akavunja sheria na kisha kupanda katikati ya barabara ambapo kulikuwa na msingi mkubwa. Akaingia katika upande wa pili wa barabara na kisha kurejea kule ambako alikuwa ametoka. Nia yake ilikuwa ni kutokea kwa mbele, yani amlie timing Ngesa, na mpango wake huo ulikuwa karibu kabisa kufanikiwa.
Kwa sababu mara baada ya muda mfupi alikuwa tayari amefika mataa ya Magomeni. Bila kusimama akakunja mzima mzima, akachukua bastora yake iliyokuwa pembeni ya gia, akaikoki na kisha kuishika mkononi vizuri tayari kwa ajili ya kummaliza Ngesa. Masikio yake alikuwa ameyatega kwenye redio upepo, ambapo sasa alisikia maaskari walikuwa wanasema kwamba alikuwa amefika Kigogo, na hiyo sasa ikamfanya tabasamu na kukunja mdomo wake kwa uchu wa kuua. Ramadhani akazidi kukanyaga mafuta. Alipofika raundi ya bauti ya Kigogo akakunja kushoto ili kusudi akutane uso kwa uso na Ngesa. Kwa mbali aliona msururu wa defender 4 za jeshi la polisi. Mbele yake kulikuwa na gari ndogo ambayo ilikuwa imevunjika vioo. Ramadhani sasa alikuwa na uhakika bila kuuliza kwamba ni lazima huyu alikuwa ni Ngesa tu. Pale pale sasa alipiga msele, gari kasimama na kuzunguka ikakaa katikati ya barabara. Bila kujifikiria akashuka na kisha kupanda juu ya boneti, akashika bastora yake vizuri. Ramadhani Mpelembe aliacha risasi ambazo hazikuwa na idadi kabisa. Nyingi zilikuwa zinapita hewani, nyingine zilikuwa zinakwenda kupasua kioo cha mbele. Risasi tatu zikapiga tairi la mbele. Ngesa akashindwa kabisa kulimudu gari, likahama upande na kupiga ukingo wa daraja la mto Msimbazi. Gari likabiringika mpaka chini na kutumbukia ndani ya mto huo uliokuwa na maji. Defender zote zikapiga msele, askari wakashuka chini kama makomando na mitutu ya bastora mikononi. Ramadhani Mpelembe alikimbia kwa kasi mpaka kando kando ya daraja, akalishuhudia gari vile ambavyo lilikuwa linapelekwa taratibu. Macho yake yalikuwa juu na huku alikuwa na usongo na bastora yake ilikuwa mkononi. Alikuwa anamsubiria tu Derrick Ngesa aibuke kwenye maji amshindile risasi nyingi mpaka ahakikishe kwamba amekufa. Ramadhani alisimama juu ya ukingo wa daraja kwenye chuma cha pembeni, na huku alikuwa anatembea huku na kule. Bastora ilikuwa mkononi, macho yake bado yalikuwa chini kwenye maji ambayo yalikuwa anatembea. Usongo aliokuwa nao juu ya Ngesa ulikuwa hauelezeki kabisa. Pita kule, ruka chini, kakae pale kamanda. Ramadhani Mpelembe alikuwa anazungumza vile kumpa amri askari mmoja. Akapanda juu ya kingo na kisha kuweka bastora yake kiunoni ili kusudi ateremke chini akakae kando kando kabisa ya maji ya mto huo. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba lazima Ngesa angeibukia tu hapo kwenye maji, na hapo ndipo sasa ungekuwa ni mwisho wake duniani. Hiyo ndiyo ilikuwa ni nafasi pekee ya kummaliza kabisa Ngesa. Gari ambalo lilikuwa limezama kwenye maji likaanza kuibuka juu taratibu. Hapo sasa Ramadhani akajitupa na kutua kwenye majani, akateleza kidogo na kukaa sawa. Akachomoa bastora na kulitizama hili gari vile ambavyo lilikuwa linatokeza kwa juu. Akajua kabisa kwamba ni lazima Ngesa ataibukia muda mfupi ujao. Askari wote walitanda kila kona na huku walikuwa na mitutu ya bunduki mikononi tayari kwa ajili ya kupambana na mtu ambaye alikuwa hatari. Baadhi yao wakatega kwenye magari na wengine walikuwa barabarani wanazuia magari yasipite katika eneo hilo, kwa sababu muda mfupi ujao risasi zikianza kurushwa. Kwa tahadhari, askari hawa wakawaambia raia wote wasogee mbali kabisa na eneo hilo, kwa sababu muda sio mrefu kunaweza kukanuka katika eneo hili. Ni kweli kabisa, dakika moja tu baadaye kote kulikuwa kweupe kabisa, na kilichokuwa kinasikika ilikuwa ni sauti za redio upepo tu basi. Atakuwa wapi sasa huyu mshenzi? Ramadhani Mpelembe alikuwa anajiuliza vile swali. Kidole chake kilikuwa kwenye kilimi cha bastora, macho yake yalikuwa kwenye gari. Bado Ngesa hakuonekana kabisa kutoka. Ngesa yeye alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba ni lazima askari watakuwa hapo juu ya daraja, na ndio maana muda wote alikuwa amebana pumzi zake na kumshikilia Davina wakiakata maji chini kwa chini. Walivyofika chini ya daraja wakanyanyua shingo zao na kuona jinsi askari walivyokuwa wamezagaa katika eneo hilo kama siafu. Ilikuwa ni hatari kubwa sana kama askari wangewaona, na ndio maana mara baada ya kuhakikisha kwamba walikuwa wamevuta hewa ya kutosha, wakazama chini na kisha kuendelea kuyakata maji wakipiga mbizi kusonga mbele zaidi. Na walivyohakikisha kwamba walikuwa wamewaacha askari mita kadhaa, wakaibuka na kisha kuhakikisha tena, wakatembea kwa tahadhari mpaka kando ya maji, ambapo huko walitoka kabisa na huku walikuwa chapa chapa wameloa. Na kusema ukweli kabisa, ilikuwa ni bahati kubwa sana kwao, kwa sababu walikuwa wameponea chupu chupu na kifo kibaya.
Uzuri ni kwamba katika maeneo haya hakukuwa na watu wengi. Walikuwa naelewa vizuri kabisa kwamba ni kutokana na risasi ambazo zilikuwa zimerindima muda mfupi uliopita. Walichomshukuru Mungu ni mara baada ya kuona kulikuwa na magari ambayo yalikuwa yametelekezwa na madereva. Wakachagua gari moja na Ngesa akaingia nyuma ya usukani na safari ikaanza pale pale. Na katika wakati waliokuwa makini basi walikuwa ni huo. Macho yao yote yalikuwa nyuma kuhakikisha kwamba hakuna kiumbe chochote ambaye alikuwa anawafuatilia. Walivyohakikisha kwamba kila kitu kilikuwa sawa, wakazidi kusonga mbele zaidi. Kwa sasa Ngesa, tunaelekea wapi? Tunaelekea kwa babu yangu. Una uhakika kweli kuna usalama wa kutosha? Ndio, wala usijali. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Mara baada ya hapo hakujibu tena swali jingine zaidi tu ya kuwa makini kuangalia mbele, lakini pia kuangalia kwenye vioo vya ubavuni maarufu kama side mirror. Walivyofika katika maeneo ya Ilala Boma, Ngesa alikunja kushoto na kisha kutafuta kiuchochoro kimoja na kisha kuingia ambapo kulikuwa na miti mingi ya miembe. Akasimama kando kando ya ukuta mrefu na kisha kushuka ili kusudi kuangalia utulivu wa eneo hilo, na kilichomfanya ashikwe na hofu ni kwamba hakuwa na silaha kabisa mkononi, lakini hata hivyo hilo halikumfanya ashindwe kusonga mbele. Shuka sasa, tumeshafika. Alikuwa anazungumza vile Ngesa kumwelekezea Davina. Mara baada ya hapo alianza kupekua ndani ya gari kwenye drawer akitegemea kukuta kitu chochote ambacho labda kingemsaidia. Bahati nzuri ni kwamba chini ya kiti alikuta kulikuwa na simu iliyokuwa na makali kote kote. Akaificha kwenye jinsi kiunoni na kisha kuifunika vizuri. Nyuma alikuwa anafuata Davina na huku alikuwa makini kabisa kutazama huku na kule kwa ajili ya usalama. Wakatizama kwenye kichochoro cha kwanza ambapo pembeni kulikuwa na miti ya michongoma. Walivuvuka mtaa wa kwanza wakaingia katika mtaa wa pili. Kushoto kulikuwa na nyumba ya babu yake na Ngesa. Ukimya wa nyumba hiyo ulimfanya Ngesa ahisi kwamba kulikuwa na hatari. Akasita kidogo kugonga mlango. Alichomwambia Davina ni kwamba atulie kwanza chini ya mti. Na alichofanya Ngesa ilikuwa ni kuzunguka nyuma ya nyumba, na huku alikuwa ananyata taratibu mpaka mlango wa nyuma, ambapo hapo aliufunga mlango taratibu kwa tahadhari, akapenyeza shingo kidogo na kupitisha mkono, akachomoa komeo na kisha kuingia. Alipozama ndani alichomoa simu yake. Milango yake yote ya fahamu ilikuwa makini kuanzia ngozi, pua, mdomo mpaka masikio pia. Akanyata taratibu na kisha kusukuma mlango mwingine wa nyuma. Kwa utaalamu wake wa kuhisi akaingiwa na mashaka mara baada ya kuzama ndani. Alikuwa na uhakika kwamba kuna mtu alikuwa anamfuata nyuma yake, na ndio maana alitulia. Ni kweli kabisa ilikuwa ni kama vile ambavyo alikuwa ametabiri. Sekunde chache baadaye alipigwa na kikumbo kikali cha kibabe ambacho kilimfanya apepesuke. Alipojitahidi kukaa sawa, akapokea teke la mbavu ambalo hili lilimpeleka mpaka chini mzima mzima. Kabla ya huyu mtu kumfuata pale chini, Ngesa akataka kujibetwa ili sudi asimame, lakini sasa alikuwa ameshachelewa kwa sababu alipokea kikumbo kingine kikali ambacho kilimuyumbisha na kisha akajikuta alikuwa na paramia stori. Ngesa. Na kumbe huyu mtu aliyemvamia alikuwa ni Dastan Kioba. Hakuwa anajua kabisa kwamba alikuwa anapambana na Ngesa, na hiyo ilitokana na kutandwa na hofu. Ngesa alikuwa chini ameshikilia shingo yake iliyokuwa na maumivu makali mara baada ya kuangukia stori. Umeniumiza shingo yangu Dastan. Pole sana bwana, mimi sikujua kwamba ulikuwa ni wewe. Fungua mlango, Davina yuko nje. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Bado Dastan alikuwa katika maumivu ya kipigo cha jana. Akatembea kwa kuchechemea mpaka mlangoni ambapo alifungua na kumkuta Davina alikuwepo. Akamkaribisha ndani na wote walitulia sebuleni. Na kusema ukweli kabisa ilikuwa ni furaha kubwa sana kukutana kwa mara nyingine tena wakiwa na afya tele na tena walikuwa ni wazima kabisa. Dastan, ilikuwaje tena? Mbona upo kama hivyo? Hilo lilikuwa ni swali ambalo Davina alikuwa ameuliza. Uso wa Dastan ulimfanya Davina aulize swali hilo. Yote ni kutokana na majeraha pamoja na baadhi ya vidonda ambavyo bado vilikuwa ni vibichi.
Hakukuwa na sababu ya kukaa kimya. Ilibidi sasa Bwana Dastani azungumze kila kitu ambacho kilikuwa kimemtokea mpaka pale ambapo Ngesa alipokuja kufanya ukombozi. Lakini pia tukielekea upande wa pili kwa wale askari wa jeshi la polisi ambao bado walikuwa wanaendelea kumsaka Ngesa, zoezi la kumsaka Ngesa lilizidi kuendelea mpaka jioni kabisa, lakini bado hakukuwa na dalili yoyote ya Ngesa kuonekana wala Davina kuonekana pia. Na hiyo ilikuwa ni sawa tu na kusubiria meli katika uwanja wa ndege. Mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe hakutaka kabisa kukubali hilo jambo, kwa sababu alikuwa anafananisha na kine macho. Alikuwa anashindwa kabisa kuelewa Ngesa kachomoka vipi katika eneo hilo ambalo alikuwa ameweka vizuizi kila kona. Alivyopiga jicho kushoto kwake upande wa pili wa daraja, akaona kulikuwa na upenyo fulani. Wasiwasi ukaanza kumwingia. Akaingiwa na hisia kwamba ni lazima Ngesa atakuwa ametumia mwanya huo kuwachenga askari. Akatembea mpaka katika eneo hilo. Uhakika alikuwa nao, na ilikuwa ni mara baada ya kuona nyayo za watu zilikuwa zimetitia kwenye tope. Akazifuatisha mpaka zilipotokea barabarani. Hapo sasa Ramadhani alikuwa na uhakika kwamba Ngesa alikuwa ameingia barabarani, na sio ajabu kwamba alikuwa amechukua usafiri. Kazi sasa ilikuwa inazidi kuwa nzito zaidi kuliko vile ambavyo alikuwa anafikiria, kwa sababu mpaka hapo hakujua kabisa Ngesa alichukua uelekeo gani. Na jambo lililokuwa linamwogopesha zaidi na kumtisha ilikuwa ni simu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Benjamin. Rais alikuwa anampigia simu, na ni wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji kujua ni wapi ambapo alikuwa amefikia kumsaka Ngesa. Bado tuko kwenye msako, Mheshimiwa Rais. Nimekuuliza swali kwamba Ngesa amepatikana? Bado hajapatikana, Mheshimiwa Rais. Ni kwa nini kazi inakuwa ngumu sana kwako kiasi kama hicho, Ramadhani? Haijawa ngumu Mheshimiwa Rais, ila je, atapatikana sasa hivi Mheshimiwa Rais? Uliniambia kwamba leo kabla jua halijazama lazima Ngesa atapatikana. Kuna shida gani tena Ramadhani mpaka sasa hajapatikana? Hakuna shida yoyote Mheshimiwa Rais. Nahitaji huyo mwanaharamu apatikane leo leo. Sijui unaelewa kile ambacho nazungumza Ramadhani. Ndio, nimekuelewa Mheshimiwa Rais. Alikuwa anajibu vile mkurugenzi huyu wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe, na kisha simu ilikatwa. Na kusema kweli kabisa, simu hiyo ilimwacha Ramadhani akiwa katika wakati mgumu mno. Hakuwa anajua kabisa aanzie wapi na aishie wapi. Jasho jembamba lilikuwa linamtoka. Akashika kiuno na huku alikuwa anatazama tu magari ya watu jinsi walivyokuwa wanapita huku na kule. Lakini ghafla kuna kitu ambacho alikumbuka. Akatoa simu yake na kisha kubonyeza namba fulani na kuzipiga. Vipi, uko wapi? Sasa kuna kazi nataka nikupatie leo leo hii. Njoo ofisini kwangu mara moja. Alikuwa anazungumza vile mkurugenzi Ramadhani Mpelembe. Alipomaliza kutoa maelezo hayo, alikata simu na kisha kuiweka mfukoni, akiwa bado haamini kabisa kama kweli Derrick Ngesa eti alikuwa amechomoka kwenye mtego huo. Tukielekea tena upande wa pili ni kule kwenye maficho ya kina Derrick Ngesa. Picha mbaya ya kupigwa risasi nyingi katika mwili wake bado ilikuwa inaendelea kumsumbua katika kichwa chake Jacqueline Mfinanga. Na kusema ukweli kabisa, alikuwa anamchukia sana bidada Davina. Na kwa muda huo kama ingetokea Jacqueline anaokota bastora, basi ni lazima tu angemmaliza Davina. Macho yake yalikuwa makali sana kwa Davina. Kwa kasi ya ajabu, bila kuuliza chochote, aliokota kisu na kutaka kumvaa Davina. Lakini kwa bahati mbaya alimkosa kosa, kwa sababu Davina kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa akamkwepa na kisha kuudaka mkono ulioshikilia kisu. Akauzungusha kwa mtindo wa judo na kisha kuubana mkono wa Jacqueline vizuri. Unataka kufanya kitu gani tena Jacqueline? Davina alikuwa anauliza pale swali. Hapo ndipo sasa Ngesa akatokea. Picha nzima akawa ameshaiona. Akamtoa Jacqueline Mfinanga pembeni, Ambaye huyu alikuwa anatoka na tu analalamika ni kwa nini Davina yuko hai mpaka wakati huo, na wakati alikuwa anataka kumuua kwa risasi alizompiga wakati alipomvamia nyumbani kwake. Nisikilize basi mpenzi, sawa? Sahau yote yaliyopita, sawa? Mimi siwezi kabisa kusahau Derek, nitamuua tu lazima. Punguza hasira basi tafadhali sana mpenzi, yote yalishapita, jaribu kusahau kabisa yote, sawa? Nitasahau vipi kirahisi rahisi namna kama hiyo? Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli Jacqueline Mfinanga. Kelele hizo sasa zikaenea katika chumba kizima. Alichokifanya Ngesa kwa busara, akamtoa Jacqueline Mfinanga mpaka sebuleni, ambako huko alikutana na Dastani pamoja na mke wake. Walikuwa na usiku wa saa 4 wakiwa katikati ya kikao kidogo lakini kizito. Kila kitu ambacho walikuwa wanakifanya walikuwa makini nacho, na ndio maana Dastani akawa mstari wa mbele kuchora ramani jinsi ya kupata silaha ili kusudi kazi ianze usiku huo huo. Hakukuwa na muda wa kupoteza. Ilikuwa ni lazima wajue Brigedia Karanja yuko wapi, lakini pia wafanikiwe kumteka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin. Kilichoendelea kitakuwepo katika sehemu ya 3 ya msimu huu wa 3. Lakini pia samahani sana kwa sauti ambayo kidogo ina shida. Yote ni kwa sababu nimerekodi episode hii wakati mvua inanyesha, na sikutaka kabisa muendelee kuisubiri kwa muda mrefu. Mimi naitwa Felix